Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu Anko Electronic, ni mabingwa wa kuuza na kusambaza vifaa vya kielektroniki. Hapa utajipatia TV, radio, pasi, feni na majiko ya umeme. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Manyema, lakini pia kwenye Instagram account tunapatikana kama anko_electronic 16, kwa maana ya 16. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba zinazopita hapo chini. Hatuja kutupa wewe wa mkoani, pia tupo kwa ajili yako, tutakuhudumia na tutakupa kile unachotaka. Kinachotakiwa kufanya ni kutucheki tu Anko Electronic, tuite tukuitikie.
Lakini Singida wameonekana kuja kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi kuu. Tunaamini Geita nao mwaka jana walipopanda ligi kuu wameonyesha ushindani mkubwa. Unaitizamaje graph ya Big Four msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023?
Yeah, haitabiriki mpaka sasa, japo vilabu vikubwa vitatu vina nafasi kubwa ya kukaa hapo kwa jinsi ambavyo vimefanya usajili, lakini hatuwezi kujiaminisha hivyo kwa sababu Simba kuna msimu pia alimaliza nafasi ya 4. Lakini pia kuna msimu ya nyuma kabisa alitaka kufikia mpaka kushuka daraja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni swala la kusubiri kuona nani ambaye amejiandaa vizuri. Uzuri nimeona kumwacha George Mpole aendelee kubaki Geita Gold ni kitu ambacho kila mmoja anaonesha kwamba ana kitu anataka kwenda kukifanya msimu huu ambao unakwenda kuanza. So far ni vizuri kuona tunakwenda kupata ligi ambayo ina ushindani, na huenda ikawa ni moja ya ligi ambayo klabu ama bingwa huenda akaja kupatikana mpaka dakika za mwisho sana msimu huu, kwa jinsi ambavyo unaona maandalizi ambayo yanafanywa na hivi vilabu vyote ambavyo vinakwenda kushiriki msimu huu. So far ni swala la kusubiri tuone kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Kwangu siwezi kutabiri nani atakuwa bingwa, lakini niseme tu atakayemaliza raundi ya kwanza vizuri na atakayeanza raundi ya pili akiwa tayari yupo kwenye nafasi ya juu, basi nampa nafasi kubwa, kwa sababu raundi ya mwisho ni moja ya raundi ngumu sana ambayo inasema ni raundi ya mahesabu. Kila mmoja anakuwa anaendelea kuhesabu pointi zake, nini afanye kuelekea mwishoni mwa ligi.
Sawa. Kagere unaiona nafasi kubwa ya kwenda kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na Singida ama kuwa top scorer wa timu ya Singida?
Yeah, lote linawezekana. George Mpole ameonyesha hilo. Kuwa Geita Gold kupanda ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu ya NBC na kuibuka top scorer mbele ya mastrika wakubwa ambao wamesajiliwa na vilabu vikubwa sio kitu kidogo. Hata Kagere anaweza kufanya hivyo. Kitu ambacho advantage anaipata Kagere kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anamwaminisha Pujim kuhakikisha kwamba anaanza katika kikosi cha kwanza kila mchezo. Hiyo itakuwa ni advantage kubwa kwake kwa sababu yupo Amissi Tambwe ambaye ana uwezo wa kufunga sana mipira ya kichwa, mipira ya chini, ana uwezo wa kufunga. So far Kagere pia ana deserve kufanya hivyo. Lakini kikubwa kwa Kagere, anacheza bila pressure kwa sasa. Anacheza kama mchezaji ambaye anajiona yupo huru, tofauti unapokuwa na Simba na Yanga. Simba na Yanga zinaamini muda wote wao ni kufunga tu na si kitu chengine. Na hicho ndo ambacho pia nadhani kilimpa advantage kubwa sana John Mpole msimu huu kuweza kupata kiatu cha dhahabu ama kuibuka mfungaji bora. Amecheza michezo yake ya mwisho, tumeona pressure ambayo alikuwa nayo Fiston Mayele. Yuko klabu kubwa, licha kwamba klabu tayari imeshakuwa bingwa, lakini pressure ambayo anapewa na mashabiki, pressure ambayo anakuwa anaivaa anapokuwa kwenye pitch ni vitu vile tofauti. So Kagere na huenda kama atapata nafasi ya kucheza mara kwa mara kama ambavyo watu wanategemea kumuona kwenye pitch, na mimi naweza kufanya chochote, naweza likatokea.
Tukitizama timu tatu ama sio nne, unaweza kuniambia jinsi ya ushambuliaji wao? Maana yake Yanga tunaye kuna Mayele kaongezewa pacha yake Kambole, lakini Simba ndio hivyo tunasikia kuna Manzoki, lakini tunaona wapo kina Moses Phiri. Singida yupo Kagere, yuko Amissi Tambwe. Unaamini hivi itakuwa ni combination kali ambayo inaweza kwenda kuzaa magoli mengi?
Kwangu mimi siwezi kutabiri kwa sababu ukitazama mastreka wote ambao wapo katika vilabu hivi ni mastreka ambao wana uzoefu mkubwa sana na wanatoka katika ligi bora tofauti tofauti. Mayele amedeserve, ameonyesha hii.
Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu Anko Electronic, ni mabingwa wa kuuza na kusambaza vifaa vya kielektroniki. Hapa utajipatia TV, radio, pasi, feni na majiko ya umeme. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Manyema, lakini pia kwenye Instagram account tunapatikana kama anko_electronic 16, kwa maana ya 16. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba zinazopita hapo chini. Hatuja kutupa wewe wa mkoani, pia tupo kwa ajili yako, tutakuhudumia na tutakupa kile unachotaka. Kinachotakiwa kufanya ni kutucheki tu Anko Electronic, tuite tukuitikie.